Nashukuru sana kualikwa katika studio hizi za Dimpact TV siku ya leo, na ninaona furaha sana kwa sababu nakuja kuzungumzia ushairi kama tawi la fasihi. Lakini kabla ya kuanza mawasilisho yangu, ningependa kutanguliza kwa shairi moja la mwandishi maarufu sana Profesa Abdilatif Abdalla. Anasema katika diwani ya Sauti ya Dhiki. Sauti ya Dhiki ni diwani ambayo ninaifanyia utafiti katika masomo yangu ya juu. Kuna shairi moja pale amelipatia mada jana na leo na kesho. Anasema hivi katika ubeti moja: jana ibakile jina, haipo tena haipo, hairudishiki tena, tungaitaka iwepo. Yaliyokwenda na jana yamepazwa na upepo, kunenwa yalikuwapo. Nafikiri ubeti huu unanikumbusha kwamba tusikumbatie masuala ambayo yamepita na wakati, lakini tuanze kukumbatia masuala ambayo yanakuja, na zaidi ya yote tuzidi kuimarika katika swala la fasihi. Ninashukuru kwa ubeti huo. Kwa hivyo walimwengu wapokee salamu hizo, na watazamaji wote ambao wanapenda fasihi na ushairi kwa kijumla, nawasalimu kwa ubeti huo wa Profesa Abdilatif Abdalla. Naam.
Naam, barabara kabisa, mtazamaji wangu, wakubwa hamjambo na wadogo shikamoo. Leo studioni tunaye Mwalimu Dante ambaye tunachanganua shairi kama tawi la fasihi. Alivyotanguliza katika ushairi wake ni kwamba ninaweza kusema tu yaliyo ndwele.
Yaliyokwenda na jana yamepazwa na upepo.
Naam, ile methali inasema naam, yaliyopita si ndwele.
Lakini katika methali inasema kwamba yaliyopita si ndwele, tugange yajayo.
Aha, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo.
Naam.
Na tukianza tu labda kwa faida ya mtazamaji, ushairi ni nini?
Naam. Ushairi nikitoa maana yake kwa ufupi ni kwamba ushairi ni sanaa ya utungo ambayo inawasilishwa katika mistari ama katika mishororo na katika beti, ambayo bila shaka lazima iwasilishe ujumbe.
Na basi kama ushairi ni jinsi ambavyo umefafanua, Fasihi ni nini?
Naam. Fasihi ni sanaa ya utunzi. Haswa fasihi ni sanaa.
Naam.
Nikisema tu kwa lugha nyepesi, fasihi ni sanaa.
Naam.
Na ni sanaa ambayo inawasilishwa ima kimaandishi ama kimasimulizi. Naam.
Kwa hivyo ushairi na fasihi zinawiana aje?
Fasihi inachota maarifa kutoka kwa ushairi. Kwa sababu ninasema hivyo, ninashadidia kauli hiyo kwa sababu ushairi ndiyo sanaa kongwe zaidi hata kabla ujio wa fasihi simulizi na andishi kwa pamoja. Kwa hivyo kidogo nitasema fasihi zote mbili, ikiwa ni fasihi simulizi na andishi, zimechota maarifa kutoka kwenye ushairi wa Kiswahili.
Naam.
Naam.
Ni nini kinachofanya ushairi kuwa na umuhimu katika fasihi?
Ni nini kinafanya ushairi kuwa na umuhimu katika fasihi?
Naam.
Ni kweli, ni swali zuri hilo. Fasihi kama tawi ambalo linakuwa kutokana na ushairi, na nitasema hivi, nitarudi nyuma kidogo kueleza swali hilo. Fasihi ikiwa ni tawi ambalo linachota maarifa kutoka kwa ushairi, ni kwamba ushairi umenufaisha fasihi kwa njia nyingi. Kwanza, kutumia lugha. Lugha ambayo fasihi inatumia, na ninaposema fasihi nataka watu wanielewe kwamba ninamaanisha fasihi zote mbili, fasihi simulizi na fasihi andishi.
Naandishi.
Kwa hivyo nisije nikatatizika pale. Kwa hivyo fasihi imetajirika sana kutokana na vile ambavyo ushairi umekomaa kupitia lugha yake. Kwa hivyo kimsingi ni ubunifu wa lugha ambao fasihi inatumia ili kujiimarisha na kujikomboa kimawazo. Naam.
Ni mabadiliko yepi ambayo tumeshuhudia katika ushairi kwa siku ambazo zilipita na sasa hivi?
Mabadiliko ni mengi, mabadiliko ni mengi sana, lakini nitayataja tu ama nitayafafanua kwa kina.
Naam.
Kidogo mabadiliko haswa katika ushairi ni mabadiliko ya kiumbo. Nianze kwa kusema kwamba ni mabadiliko ya kiumbo.
Naam.
Naposema mabadiliko ya kiumbo namaanisha the structure and form. Ukiangalia miaka ya nyuma kidogo ni kwamba ushairi ulikuwa katika tapo la kwanza ambalo lilijulikana kama mashairi ya kimapokeo ama mashairi ya kijadi.
Naam.
Na mashairi ya kimapokeo ama mashairi ya kijadi ni mashairi ambayo walikuwa wanafuata zile sheria za kutunga mashairi ama zile kaida za kutunga mashairi.
Zile kanuni. Naam.
Kisha baadaye, kwa sababu ulimwengu unabadilika, wasomi wakapata nafasi kuhudhuria masomo katika vyuo vikuu. Na nafikiri msomi wa kwanza aliyekuja na mabadiliko haya ya kiumbo ni marehemu Profesa Kezilahabi. Kezilahabi ni mwandishi kutoka Tanzania, Zanzibar, ambaye ametuandikia diwani za mashairi mbili ambazo nimezisoma nikazipenda, diwani ambayo inaitwa Dhifa na Kichomi.
Naam. Naam.
Badiliko la pili ni badiliko la mpangilio wa maneno. Kidogo utagundua siku hizi katika mashairi ambayo yanatungwa siku hizi yamepangua ule mpangilio wa maneno, kwamba ikiwa mizani ya mwisho pale ni nini mpaka chini, sasa sura hiyo haipo tena, haizingatiwi.
Naam.
Ninafikiri hilo pia linakuwa ni kama ni badiliko ambao ni kubwa zaidi. Mwisho nafikiri kwa kutaja kauli hiyo ni vizuri pia nikumbushe kwamba ni mabadiliko katika mizani. Hakuna ule mlingano wa mizani baina ya mashairi ya kijadi na mashairi ya kisasa, kwa sababu unapohesabu ile idadi ya mizani, mizani ni zile silabi zinazotamkika katika ushairi.
Ile 16. Naam.
Unapohesabu utagundua kwamba hazifanani ama haziwiani kwa lugha ya kishairi, ishara kwamba ni mabadiliko ambayo yanashuhudiwa.
Naam.
Kwa hivyo kuna mgongano kati ya mashairi ya kijadi na mashairi ya kisasa. Naam.
Je, teknolojia imeweza kuathiri namna ambavyo ushairi umekuwa ukiendelea miaka hii yote?
Kabisa, teknolojia imechangia pakubwa sana kubadilisha mtazamo wa kishairi.
Naam.
Na imechangia hili kupitia kwa namna ambavyo washairi wachanga, na wacha niseme washairi wachanga kwa sababu wale waliobobea walishafanya mambo yao wakakamilisha.
Wakamaliza. Naam.
Washairi wachanga wanaoibuka wameegemea sana katika masuala ya teknolojia, katika kusikiliza zile video zilizofanywa kuhusu ushairi wa Kiswahili, wakaanza kuzifananisha ama kuzilandanisha. Baada ya hapo sasa wao wameanza kutunga mashairi wakiegemea mfumo wa kiteknolojia, kwamba teknolojia inawasaidia kuwapatia namna ambavyo wanastahili kufanya kazi ya kishairi, lakini sivyo.
Naam.
Na hilo limefanya mabadiliko haya ambayo ulikuwa umeuliza katika swali la awali yakashuhudiwa zaidi. Kwa hivyo teknolojia imechangia pakubwa, kwa sababu sisi wasomi ama waandishi tunaoibukia katika taaluma hii ya ushairi, kuna hilo pigo. Sasa kumpata mtu kukaa chini kuanza kutunga kazi yake ya kishairi nzuri ambayo imefuata zile turathi za kishairi ni nadra sana, kwa sababu ya hayo mageuzi na mapinduzi ya teknolojia. Na hilo nafikiri limekuwa ni pigo kubwa sana kwetu sisi ambao tunaegemea sana taaluma ya ushairi, samahani.
Naam. Ya ushairi.
Naam.
Je, ushairi unaweza kuathiri jamii kwa jinsi moja au nyingine?
Mwanzo kabisa ushairi unaathiri jamii kimaadili.
Naam.
Maadili ni tabia za kijumla za mtu ama za binadamu. Sasa maumbile ya binadamu hubadilika. Na hapo badilika, kile ambacho kinachangia maumbile kubadilika ama tabia za mtu kubadilika ni mazingira ya mtu. Mtu huiga tabia kutokana na mazingira. Na ndio maana tunapofundisha isimu jamii katika shule za upili ama zile sekondari, tunafundisha wanafunzi kuhusu isimu jamii, na tunaambia mwanafunzi kile ambacho kinaathiri mzungumzaji ni mazingira yake.
Ni mazingira yake.
Kwa hivyo ushairi umeathiri vivyo hivyo pia maadili. Binadamu anaweza kaathirika katika njia hasi ama njia ambayo ni chanya, njia ambayo ni chanya, positive and negative.
Naam.
Na maadili haya pia vile vile katika mtazamo mpana ni kwamba yamechangia kuimarisha mtu katika kufikiri ama katika kuwaza. Hatuwazi sisi wote. Nikiangalia mawazo yangu mimi kama mwanataaluma wa ushairi, mawazo yangu si sawa na mwanataaluma ambaye anataalamkia uwanja wa isimu.
Naam.
Tunafikiri kitofauti, lakini hatimaye ama baada ya mwisho wa siku ni kwamba sisi wote ni wataalamu, na mtaalamu ni mtu ambaye amebobea katika nyanja fulani ya utafiti. Kwa hivyo ikiwa tumebobea katika, kila mmoja amebobea katika taaluma yake, inamaanisha kwamba kuna uadilifu fulani tuliupokea kutoka sanaa fulani. Na ndio maana unaposoma degree ya msingi katika chuo kikuu, tunafundishwa kozi ya ushairi.
Naam.
Na kozi ya ushairi inatukumbusha kwamba tunastahili kukumbatia maadili katika jamii na haswa katika ukuaji wetu tunapozidi kukua kimiaka, kiumri na kiusomi. Naam, kwa hivyo haswa kubwa zaidi hapa ni swala la maadili. Naam.
Je, tuna mfano wa shairi ambalo liliweza kuibua hisia kali katika jamii ama likaleta mabadiliko ya hisia na tafakari za kibinadamu?
Naam, lipo. Kuna mwandishi mmoja anaitwa Profesa, sijui mbona leo nataja waandishi wengi ambao wamefariki na wengi ni maprofesa. Profesa Ken Walibora, ninampenda sana kwa sababu nimesoma kazi zake nyingi nikazipenda.
Naam.
Ipo diwani moja ambayo amechangia na zaidi akaihariri, yani mhariri wake inaitwa Waja Leo. Diwani hii ya Waja Leo, lipo shairi moja kule ndani ambalo amelipatia mada imekuwaje. Anasema, ulikuwa wanipenda, imekuwaje? Leo waniponda ponda, nitaponaje? Nimefika njia panda, nilifikaje? Wanitupa kama ganda, ninahisije? Ukiangalia shairi hilo, Kuna vile linatuadhiri.
Naam.
Mshairi hazungumzii mapenzi ya kawaida ambayo tunajua tu kwamba ulikuwa unanipenda imekuwaje.
Umenitema.
Katika jicho la ndani, ukisoma katika jicho la ndani kidogo, utagundua kwamba hazungumzii mapenzi ambayo tunajua.
Naam.
Anazungumzia ujumla wa mapenzi ya ushairi. Ulikuwa unanipenda mimi kama mshairi ama ushairi, imekuwaje?
Naam.
Kwa nini leo wanitupa? Ni kwa sababu ya ujio wa fasihi. Sasa fasihi ilipoingia, watu wakaanza kupiga ushairi teke, wakaanza kuegemea katika kipengele kipi cha fasihi. Kwa hivyo nafikiri shairi hilo limeathiri watazamaji na muono ulimwengu wa ushairi kwa kijumla, na hivyo basi kuchangia kwamba ushairi katika upana na marefu yake lipo lile ambalo tunataka kujifunza kutokana na baadhi ya mashairi kama yale. Kwa hivyo nafikiri hilo nitasema kwamba yapo mashairi mengi tu, na si hilo tu, lipo lingine ambalo ninapenda kulirejea kila wakati na limeandikwa na Profesa Wamitila.
Naam.
Profesa Wamitila amechangia katika diwani inaitwa Tamthilia ya Maisha.
Naam.
Shairi moja katika ukurasa wa 57 amelipatia mada la kuhusu usaliti. Na kule katika shairi hilo anakashifu wanasiasa na anawahimiza kwamba tusiwafanyie watu maovu katika jamii.
Naam.
Kwa hivyo anasema kwamba umwimbie mtu, lakini umwimbie wimbo ambao unamjenga. Na ikiwa unamwimbia huyo mtu, usimwimbie kwa sifa, kwa wimbo kwa njia ya kumsifu tu, lakini pia umkashifu.
Naam.
Na hilo ndilo shairi ambalo mara nyingi linapenda kunitaka hisia zangu. Na miongoni mwa wengine, si hao peke yao, kuna washairi wengine wakongwe sana ambao ningependa kuwataja, lakini ni washairi ambao kidogo walikuwa wanaandika mashairi katika lugha, katika lahaja za Kimvita, lahaja za Kiamu, ambao singependa kurejelea mashairi kwa sababu lahaja ni Kiswahili kigumu kidogo ambacho kikitaja huenda pengine tusishike lengo haswa la mtazamaji wetu.
Naam. La mwandishi.
Naam.
Umetaja kuhusu Ken Walibora na shairi ambalo aliandika na jinsi ambavyo watu walitema ushairi.
Naam.
Na nitarejelea pale swali langu la kwanza. Je, ushairi unatofautianaje na lugha zingine, kazi zingine za fasihi kama vile riwaya, tamthilia na kadhalika?
Ushairi unatofautiana na sanaa nyingine za fasihi kupitia lugha.
Naam.
Sanaa zingine zote ama nadhari zingine zote zinatumia lugha ambayo ni ya kinathari, lugha ambayo ni sahili. Lakini ushairi unatumia lugha ambayo imefinyangwa, lugha ambayo imeimarika, lugha ambayo imekuwa. Kwa hivyo hiyo ndio tofauti kubwa sana, lugha na mtindo ambao umetumika pale, si kitu kingine.
Naam.
Na ndio maana ukisoma mashairi mengi, nafikiri wakati mwingine nikaja nikasema kwamba ushairi una tabia ya kusema ukweli. Hauwezi ukaficha ukweli wako, hata ukanificha mimi, lakini ushairi, kupitia ushairi nitasema ukweli.
Utasema ukweli.
Kwa hivyo, na ndio maana ninasema tofauti kati ya lugha, katikati ya sanaa nyingine ama sanaa zinginezo na ushairi ni ule mtindo wa lugha uliotumika pale, yaani usahili wa lugha na lugha ambayo imefinyangwa. Tofauti ndio hiyo haswa.
Na ushairi umetumika kuendeleza utamaduni wa kijamii?
Naam, ushairi umetumika pakubwa.
Naam.
Unajua kuna kauli tunapenda kusema kila wakati kwamba utamaduni ni miongoni mwa binadamu, lakini nimekuja kutofautiana baada ya kumsoma mwalimu mmoja ambaye anaitwa Hassan Mwalimu Mbega. Hassan Mwalimu Mbega ni mshairi pia maarufu sana, lakini tayari pia ashafariki. Hassan Mwalimu Mbega anasema kwamba mtu akilipenda neno, neno hilo huanza kumfuata. Na ndio maana Shaban Robert anasema raha ya dunia ni mambo matatu: afya kujaliwa kuwa nayo mtu, akili kupewa na kumiliki kitu, zaidi ya haya kupendwa na watu.
Naam.
Hassan Mwalimu Mbega anasema kwamba yeye anabadilisha kauli kwa kusema kwamba utamaduni si miongoni mwa binadamu, utamaduni ni sehemu ya binadamu.
Ni part of.
Kwa hivyo is part of us. Sasa ushairi umeathiri sana tamaduni yetu, na ndio maana leo hii wapo washairi wanaoandika katika lugha za kiasili, wanaandika Kikisii, wanaandika Kiingereza, wanaandika Kiswahili, wanaandika katika lugha zao za kiasili. Inaashiria kwamba ushairi ni sehemu ya utamaduni wetu, si miongoni, ni sehemu ya utamaduni wetu. As tunapopiga, as we grow, tunakuwa nayo. Kwa hivyo tunapobadilika pia tunabadilika na ushairi, na hilo limechangia sana. Nafikiri kazi nyingi zimekwisha kuandikwa na kutolewa. Hilo limechangia sana kuifanya sanaa hii kuimarika, na sioni kama kuna namna ambayo tunaweza tukaififisha sanaa hii Kwa sababu ninaona wimbi kubwa la vijana linazidi kuleta hayo mabadiliko na mshikamano katika sanaa.
Naam. Na kwa sasa hivi vijana wanatumiaje ushairi huu kama tawi la fasihi?
Vijana wanatumia ushairi kama tawi la fasihi kupitia kazi zao za kisanaa ama kazi zao za kisanii.
Naam.
Wengine ni waimbaji, wengine ni wasuka visa, wengine ni waandishi, wengine ni watunzi. Sasa wametumia sanaa hiyo kujiimarisha, wametumia sanaa hiyo kujiendeleza, wametumia sanaa hiyo kujiendeleza kitaaluma zaidi. Na hilo limechangia kupitia namna ambavyo vijana wetu wa sasa, ninafundisha wanafunzi fulani kule shuleni na wengine wameanza kuandika.
Naam.
Na kule kuandika kuna wale ambao wameanza kujifananisha na washairi wa kale. Kule kujifananisha, mimi kama mwalimu ambaye namfundisha, kwa sababu nimetaalamkia sana ushairi, nimeanza kubainisha kwamba sanaa hii inazidi kupata mabadiliko fulani. Kwa hivyo vijana wetu wamemidhilisha sanaa hii na taaluma zao ama na vipawa vyao ama vipaji vyao katika kujikuza ama kujiendeleza katika ulingo wa sanaa.
Naam.
Naam.
Na ni changamoto ipi ambayo inakumba ushairi kama tawi la fasihi leo?
Kuna huyu mwandishi rafiki yangu ambaye anapatikana katika runinga ya Citizen Longa Longa kila Ijumaa, anaitwa Nuhu Zuberi Bakari.
Naam. Abubakar.
Ama Nyama Mbadala kwa lugha yake ya lakabu.
Naam.
Aliwahi kusema kwamba changamoto ambayo inakumba ushairi wa Kiswahili ni moja tu, vijana hawapendi kununua diwani za ushairi. Hakuna siku utampata kijana akienda dukani kuomba kitabu cha ushairi.
Naam.
Hiyo ndio changamoto kubwa kabisa kati ya changamoto zote ambazo naweza nikataja. Sitaki kutaja changamoto nyingine kwa sababu kama changamoto uchapishaji imeanza kupotea, kwa sababu siku hizi vijana wengi sana wanachapisha.
Naam. Kuna mitandao.
Nina mwanafunzi wangu mmoja ama ndugu yangu namuita Vincent Matonda.
Naam.
Vincent Matonda ni mwalimu wa Kiswahili na Fasihi katika shule ya kitaifa ya Sironga. Juzi nimekuwa nikizindua diwani yake ya Kiswahili ya ushairi ambayo inaitwa Uketo Ushairi. Na kule ndani ama mule ndani ameandika Kiswahili ambacho kimekomaa. Ushairi ukikukubali nawe ukubali huo ushairi, ninafikiri hautakuwa na tatizo kuita maneno. Unajua kuna hiyo mbinu ya uhuaishaji.
Naam.
Unaita maneno yanaitika, alafu yanakukubali.
Naam.
Kwa hivyo changamoto kubwa kabisa ni vijana wetu kuzembea kwenda madukani kununua diwani za mashairi ili kusoma. Lau tungekuwa na hayo mabadiliko, vijana wakumbatie sanaa kwa kuenda madukani kununua vitabu, amini usiamini, Kenya haingekuwa vile ilivyokuwa hivi sasa hivi.
Naam.
Tungekuwa kwa sababu nimesema ushairi una tabia ya kusema ukweli.
Naam.
Kama ni kosa liseme jinsi lilivyo, usilifiche.
Naam.
Kwa nini upake kosa mafuta lionekane kuwa zuri na ili hali ni kosa?
Safi.
Naam.
Kwa hivyo tukisema kwamba ushairi ni kitega uchumi, tutakuwa tunadanganya?
Hatudanganyi hata kidogo. Binafsi tukianza na mimi, ushairi umenilipa. Umenilipa kwa njia hii. Nitaanza kueleza kwa njia ambazo ushairi umenilipa. Mimi ni mtunzi wa mashairi.
Naam.
Na miaka ambayo nimefundisha katika sekondari pevu, senior secondary, nimekuwa nikielekeza wanafunzi katika tamasha za muziki. Na mle ndani tuna madaraja ya ushairi. Na kwa bahati nzuri, kwa sababu Mungu amenipatia kipawa cha kutunga mashairi, ninatunga baadhi ya mashairi. Haya mashairi ambayo nimetunga nimekuwa nikielekeza wanafunzi hadi ngazi za kitaifa.
Naam.
Malipo ya kwanza ninapofikisha wanafunzi katika ngazi za kitaifa, ninapewa cheti. Kule shuleni ninakofundisha, mwalimu mkuu kwa sababu ameona nimefanya kazi nzuri, pia ananipatia kitu kidogo kama ishara ya kunitia motisha. Kwa hivyo unaona hiyo njia ya kwanza ushairi umenilipa. Njia ya pili ushairi umenilipa ama umetulipa ama umekuwa kitega uchumi haswa, kwa sababu swali lilikuwa kuhusu kitega uchumi, ni kupitia machapisho ya vitabu.
Naam.
Niliwahi kusema kwamba wakati fulani nimeandika vitabu vya Kiswahili, lakini sana nimeandika ushairi. Kitabu changu cha kwanza cha tungo za ushairi nilichapisha zaidi ya nakala 1000. Lakini nakala hizo zote hazikukamilisha hata mwezi mmoja kabla hazijaisha kutoka kwenye store.
Wow.
Kwa sababu nafikiri nilikuwa nimeandika maneno kule ndani ambayo yanateka hisia za wasomaji. Na hiyo ndio njia ambayo nitasema kwamba ushairi, kupitia ushairi wengine wetu tumepata nafasi ya kujiimarisha kiuchumi na kimfuko. Naam.
Kupitia kwa hizi changamoto ambazo ushairi unapitia, kuna fursa zipi ambazo zinapatikana kwa wasanii wa ushairi katika enzi za kisasa?
Fursa zipo tele, ni kwa sababu vijana hawajataka kuchosha akili zao.
Naam.
Lau vijana wangekubali kuchosha akili zao kwa kuzama kwenye vitabu, fursa zipo tele.
Naam.
Na mtu asifikiri kwamba fursa ya kwanza ni kuandika peke yake. La, si mtu. Tatizo ambalo linatukumba sisi Afrika ni kutofikiri kwa kina. Na ndio maana mwandishi huyo anaitwa Abdulatif Abdalla nilianza kukariri shairi lake awali kabisa. Anasema tatizo ambalo linaathiri Waafrika wengi ni kutotumia jicho la tatu kufikiri.
Naam.
Jicho la tatu ninamaanisha utumie macho yako mawili, alafu kuna jicho la tatu ambalo ni akili yako wewe mwenyewe. Usione ushairi kwa misingi ya kutunga tu, kuchapisha na kuuza ama kuelekeza wanafunzi. Unaweza ukatumia hayo hayo mashairi hata kuadhiri kizazi. Unakiadhiri namna gani?
Naam.
Unawaita wanafunzi ama vijana pamoja, kwa sababu umesoma lugha ya ushairi ambayo inapenda kusema ukweli na kukuza maadili nilivyokusha kusema. Unahimiza vijana kwamba ikiwa tutashadidia maadili mema katika jamii, tutapata tija, tutapata heshima, tutapata faida.
Naam. Naam.
Kwa hivyo si lazima tu usifikiri, tusione ushairi kama ajira. Tuone ushairi pia kama mkondo ama kama mkabala wa maadili katika jamii kabisa.
Iwe bakora ya jamii. Naam.
Tunaweza tukadilisha vijana katika jamii kupitia ushairi, na njia hiyo unagundua kwamba yale mashirika yasiyo ya kiserikali yataanza kukutambua.
Naam.
Yakianza kukutambua, bila shaka unajua unaelekea wapi, utakuwa umepanda ngazi kubwa sana. Na hivyo ndivyo watu wanaanza. Mtu anaanza kujituma, anajinyima, watu wanagundua kwamba yupo mtu pale anaelekeza watu katika jamii. Na kile ambacho kitakuwa kinakuwa kielekezi chako ni namna ambavyo umeimarisha na kukumbatia ushairi katika jamii. Naam.
Ningependa umzungumzie kijana pale nyumbani au mshairi pale nyumbani ambaye anaogopa kwanza kutumia maneno yake ili kukariri mashairi ama kugani mashairi. Ungependa kumwambia nini?
Ningependa kumwambia kwanza kwa kutumia shairi moja ambayo nalipenda. Moyo waniambia imba, dikteta simwimbie Aislani. Moyo waniambia lumba, mhitaji mlumbie maishani. Moyo waniambia chimba, maovu yachimbue kifichoni. Moyo waniambia woga ndio chanzo cha maafa. Ninamuhimiza kijana, ikiwa moyo umekutuma ufanye kitu, usilimatie kukifanya, yani usichelee kukifanya. Ikiwa moyo umekusukuma kwamba andika, wewe andika. Ikiwa moyo unakwambia kwamba kupitia ushairi, na si kwamba lazima uandike ushairi ili uuze vitabu.
Naam.
Wakati mwingine tumefanya makosa ya kutamani kuandika ili tuuze. Namzungumzia kijana, hatuandiki kwa sababu ya kuuza. Ukienda Marekani, kuna chuo kimoja kule Marekani ambapo utapata vitabu vya huyu mwandishi aliyekuwa maarufu sana, nimemsahau jina kidogo. Vitabu vyake vyote utavipata kwenye sefu ya vitabu. Huyo mwandishi vitabu vyake peke yake, na ni vingi sana, ameandikwa kuhusu yale ambayo amefanya katika jamii. Sasa mimi najaribu kusema kwamba usiandike kwa sababu unataka kuandika ili upate pesa.
Naam.
Wewe andika tu, hifadhi kazi zako. Hata kama itakuja miaka 100 baadaye, baada ya kufa, lazima tutakukumbuka katika jamii.
Ni kweli.
Naam.
Basi niseme nini mie nahodha wako Florence Bosibori, sina mengi ya kusema ila kusema kwamba vijana tujitoe katika ulingo huu wa ushairi, tuandike maneno, tutie wino huo uwe mzito kabisa katika kugani mashairi. Umekuwa ukitegea kipindi cha Fasihi kwa jumla, na ningependa uweze kutazama vipindi vyetu vyote katika runinga ya Dimpact katika mitandao yote ya kijamii. Shukrani.